Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakataa roho zote za mwovu Ibilisi, tunakataa roho zote za mashindano, tunakataa roho zote za kukataliwa, tunakataa roho zote za kufisha nyota, tunakataa roho zote za kukosa kibali. Baba, tunasema asante kwa sababu umeenda kufanya sawasawa na jinsi vile na kupendeza. Binti huyu ameenda kuomba mume, sasa tunaomba ukamjibu, akapate mume mzuri, akapate mume sahihi, akapata kibali mbele zako. Basi tunaenda kukuomba uendelee kumjibu huyu binti akapate mume mzuri, mume sahihi. Zile ndoto mbaya, zile ndoto za kukataliwa, zile ndoto za kutongoza na kuacha, tunakukataa katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya. Mungu wewe ni mwema. Asante kwa sababu umeenda kujibu. Asante kwa sababu umeenda kutenda. Tunakurudishia heshima, utukufu na zamana vina wewe. Kandarabosaka, shakandarabosika, kandarabobosaka, kandaraboshaka. Mungu umesema wewe ni mwaminifu. Asante kwa sababu umetenda. Asante kwa sababu umejibu. Asante kwa sababu umeenda kumpa binti mume mzuri. Oh, haleluya. Bwana amejibu. Bwana ametenda. Amina.
Amina.
Binti, unaamini kwamba Mungu anaweza kukupa mume?
Ndiyo, naamini.
Je, na uko tayari kabisa kumpokea mume?
Ndiyo, niko tayari kumpokea.
Useme amina.
Amina.
Naona hapa Mungu amenionyesha kwamba umepata mume sasa. Uko tayari kumwona mume wako?
Ndiyo, niko tayari.
Sasa kwa imani kabisa, naomba ufumbue macho taratibu, na mume yuko mbele yako, uweze kusema naye na umshukuru Mungu kwa sababu ameweza kukupa mume sahihi. Oh, haleluya. Fumbua macho taratibu sasa.
Leo leo kazi ipo. Kazi ipo leo.
Mchungaji, mbona simuoni?
Sioni hapa, yupo kwa ajili yako.
Ndiyo.
Mungu amejibu
Sawa, amejibu. Mbona simuoni huyo mume?
Kumekucha, kumekucha.
kwa imani. Mungu ametenda. Ni mimi hapa. Mungu amekujibu, ni mimi hapa.
Hebu subiri kwanza. Yaani unamaanisha nini kusema ni wewe?
Kwa ni shauku ya moyo sikupata mume, na mimi pia shauku yangu ya muda mrefu sana kupata.
Ndiyo.
Kwa hiyo naamini kwamba uhitaji ulikuwepo unasaidiana. Kuwa na mimi pasta, kwa mimi pasta, uonje raha ya dunia. Eh?
Wewe sikiliza, kama umekosa vitu vya kufanya nenda katongoza wasichana wengine kule, sio mimi. Mimi sio wa kuchezea kama wengine.
Hizi ni baraka. Mungu amekujibu baraka hizi. Naomba nipe nafasi ya kuwa mume wako.
Yaani umekaa umejificha kwenye vazi la kuwa mchungaji, kumbe ni sawa sawa tu na wale. Unajielewa? Akili zima. Hata nilikuwa nakuheshimu baba, kumbe takataka eh. Eti Mungu mwana. Yaani unajidai pale mtu wa Mungu umekaa pale utafikiri malaika huyo hapa. Kumbe ni shetani wa Mungu. Sikiliza, usinipotezee muda wangu, na mambo mengi ya kufanya.
Goodbye.
Amina, basi shida.
Wewe shetani kweli.
Kwani mbona siwaelewi wenzangu vipi? Mzee Kidagaa mume wangu. Kuna shida gani siwaelewi?
Wetala, mwambie mamako. Tunaongea na wewe. Wewe una mdomo?
Sawa mwanangu. Matatizo gani?
Wewe una mdomo? Sikiza Matala nikwambie. Huyu mtoto unavyomuona hapa, nimemkuta na mwanaume kichochoroni.
Mm? Mwanaume?
Yaani anajimwaya mwaya kabisa, yaani hana hata habari. Na hata shule kafeli makusudi ili aweze kuwa na hicho kibwana chake.
We Tala. Anayoongea babako ni ya kweli au? Mtoto una makubwa wewe. Na haya mambo ya wanaume umeanza lini wewe mtoto wewe? Ndio kilichokufelisha shule hicho, uanze kukaa vichochoroni na wanaume. Mbona Mtoto anataka kutia aibu hapa mtaani. Kumbe kufeli umefanya makusudi, si ndio? Ili uanze kuhangaika na wanaume vichochoroni. Hivi una akili timamu wewe?
Hakuna.
Eh?
Hakuna.
Hiyo la sabako wajiona ushakuwa mkubwa.
Hakuna.
Mtaani si aibu. Umefeli. Uchawi wewe. Na wanaume nao.
Ashindwe.
Nimechoka mimi.
Sikiliza Matala, huyu mtoto inaelekea unamlea vibaya. Sasa nikija kumkuta tena kichochoroni na mwanaume, anarudi hapa nyumbani hana mguu.
Hakuna.
Sio kweli. Sio kweli kabisa.
Shikamoo.
Ma.
Samani, naomba nikuulize, umetokea wapi?
Wewe Lolo, ama sasa unaanza kuniuliza tangaje?
Mimi nataka nijue tu.
Alafu ukishajua.
Ila basi sawa. Yaani utahangaika sana tu. Kwenye yako mpaka uwe mama yangu mdogo.
Kumbe hichi kitoto kinajua baba yake alichokifanya. Yesu.
Wewe si ndio pamoja na mtoto wako? Leo tena utamkata miguu. Mambo ya Tanzania? Yaani kwa hilo umejidanganya. Kipenzi chako hichi.
Kwa hiyo kama ni kipenzi changu mimi ndo aenda akafanya ujinga vichochoroni, si ndio?
Anapendwa na babake. Kwani shida iko wapi?
Mimi sasa nishaongea. Na nikiongea nimeongea na ninamaanisha kweli. Ni bora nikachemsha supu nikanywa kuliko kukaa na mtoto mjinga mjinga kama huyu. Sikiliza. Huyu mtoto anaye chini, umfundishe maadili kwa mazuri.
Sawa mwanangu. Umemsikia babako alivyokuambia. Sasa huo upumbavu wako endelea nao. Yaani unafanya mimi nisemwe kwa ajili yako wewe na huo upumbavu wako unaofanya.
Jinga mjinga mkubwa. Hebu toka hapa.
Toka bwana wewe. Pumbavu tu.
Sikiliza. Kaa na mwanao. Mpe maadili yaliyokuwa mazuri mtoto. La sivyo mtoto. Sababu wahenga wanasema mtoto wa kike na mama yake, mtoto wa kiume na baba yake.
Kwani hawa wahenga wao waongopi? Eh? Hivi haya malezi ya wahenga humu ndani yanaonekana? Mtoto wa kike na mama yake, mtoto wa kiume na babake. Wewe una malezi hayo? Wewe unamkumbatia mwanangu mtoto wa kike wewe. Nilishaongea mara ngapi kuhusu huyu mtoto? Leo ndo nayajua mtoto wa kike na mama yake, si ndio? Sitaki. Naomba uniache.
Ae, ae, mama, ae, ae. Ae, ae, mama, ae, ae. Ae, ae, mama, ae, ae. Ae, ae, mama, ae, ae.
Lakini Kuti, babako ni mganga?
Hapana.
Babu yako je?
Hapana.
Maana navyojua mimi maradhi kama haya huwa wanatibu waganga. Wewe umewezaje?
Ni kwa neema ya Mungu. Kwani Batili, unajua yule aliyekuloga?
Abe, Mtu aliyeniloga simjui.
Ndio. Ni Tala.
Tala? Tala rafiki yangu mimi?
Ndio.
Tili wifi yangu.
Abe,
Naomba nikuagize sokoni. Kuti.
Shikamoo anti. Jambo.
Naomba nikuagize sokoni wifi yangu. Utaongozana na mwenzako.
Nzuri tu, mzima. Mzima. Mguu huu ulikuwa unakuja kwako. Kwangu tena? Leo nilikuwa nakuja kwako. Nyumbani? Eh, nilikuwa nakuja kwako leo. Shoga yangu, nimepata ufumbuzi wa lile swala lako. Kuna mtu nilimuelezea akanipa connection ya kwenda kwa mtaalamu. Lakini shoga yangu, unavyoniona siku hata kwa mtaalamu. Nasikiaga tu wataalamu sio kwamba wanaroga watu, na sio kwamba kila mtu anayetoka kwake anaenda kwa mtaalamu anaenda kumloga mtu. Hapana, sawa. Wataalamu wapo kwa ajili ya kutusaidia sisi, sio kwamba kila magonjwa yanatibika hospitalini. Hapana, kuna mengine yanahitaji wataalamu. Sasa rafiki yangu, kwa kuwa umeamua kunisaidia, twende tu hata sasa hivi, maana najisikia vibaya. Unajua ni aibu eh? Yaani naumia, najisikia vibaya. Kwa kuwa umeamua kunisaidia, basi twende tu hata sasa hivi jamani. Usijali rafiki yangu, sawa? Matatizo yako ni ya kwangu na ya kwangu ni ya kwako. Kwa unachokihisi wewe na unachokipitia ni kama vile nakipitia mimi rafiki yako. Asante. Asante tena, nakushukuru. Basi tuondoke tusichelewe.
Wewe kijana, hebu njoo. Hivi unajua ugomvi wetu bado hujaisha eh?
Ugomvi gani tena pale?
Wewe hujui?
Ah, Father, sijaona kama kuna dalili mpaka tuwekeane chuki kama hivyo, tukipita njiani tutishiane.
Hivi wewe unadhani ni mzazi gani anaweza kuvumilia upuuzi kama ule wa kukaa na mwanaye kichochoroni?
Umenikuta sehemu salama pale, hujanikuta naye nipo naye geto nyumbani kwangu, ungesema labda umenikuta naye nipo pale. Sijaona sasa kuniwekea chuki kama hivyo. Labda nikwambie kitu cha ukweli ambacho ulikuwa ukitambue. Yule binti mimi nimepita naye tu mara moja, nikaachana naye kutokana na sisi vijana. Nimepita naye mara moja nikaachana naye. Naona. Sasa nashangaa mpaka leo Faza unakuja unanicommand hivi. Si kutokana na sisi vijana tumepita tumeacha. Nishukuru mimi, ungekutana na vijana wengine pale. Sasa hivi wewe unaitwa babu. Nishukuru mimi, mimi nimepiga pale na kinga.
Nyamaza! Kwa hiyo wewe jeuri eh?
Hapana sasa.
Sasa nitakuonyesha. Karibu kwenye ulimwengu wa kuganda.
Binadamu, binadamu, binadamu wabaya. Binadamu, binadamu, binadamu wabaya. Walitaka kunitoa roho binadamu, binadamu wabaya. Walitaka kuniua binadamu wabaya. Binadamu we, binadamu oh, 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 oh.
Blaza, shikamoo. Blaza. Oya. Kaganda. Oya blaza. Sasa kuganda huko ndo content creator au ndo TikToker? Ah, kweli TikTok inaharibu watu. Hizo njaa umemwona mwenzio huyo shabiki wa AFCON mwenzio amefanya hivi na unajifanya kuiga. Hamna mtu atakayekusaidia. Mwenzio amefanya vile na watu wanaona sasa hivi kashatoboa. Wewe unajifanya kujifanyisha, nani atakudhamini? Hizo njaa. Sasa mwenzio kuweka hivyo alifanya hivi. Acha kuigaiga hizo njaa. Oya blaza. Hii lenda kweli rafiki yangu. Ah, oya. Acha njaa. Shikamoo.
Komwe?
Hii kumbe unamjua?
Eh, namfahamu, anaitwa Komwe huyu.
Ah, basi mimi natoka hivi. Nimepita hapa nimemsalimia naona mtu aitikii. Nikabidi nirudi nimwangalia na mkuta mtu mwenyewe kaganda ni.
Ganda.
Hivyo hivyo unavyomuona.
Wewe Komwe wewe.
Huyo mambo ya mitandao ina mwalimu. Sana sana TikTok. Kama unamwezesha shabiki wa Kongo yule kufanya hivi, kufanya AFCON, naye akajifanya nyenyewe ngoja niige. Sasa mwenzio yule pale wenzako wanajifunza katika mipira ya AFCON kama vile katika kucheza mpira na kuona mifumo ya mpira inavyoenda, wewe unajifunza kumuiga shabiki kuweka mikono hivi. Ndugu yangu utachizi. Hamna mtu atakaye kusaidia. Hizo njaa tu.
Sasa tabia hizi za kutengeneza sijui nini ana huyu jamaa. Oh, Komwe. Komwe.
Nakwambiaje, huyu content creator huyu ana njaa za hela. Wewe unasema ana, kumbe mwenzako ana mambo yake kichwani, anashafikiria hapa nikishafanya hivyo akiniona watu 10 20 nitatoboa. Hauonekani.
Wewe Komwe. Komwe.
Huo umeme umerudi. Minara tayari ishapanda. Hii kumbe muda wote ningefunga mikosi ya maana hapa angeganduka kumbe na angekimbia.
Sasa unatafuta nini wewe?
Tabia zako za kujifanya content creator mimi nikikuibia. Unakaa hapo unajifanya kujigandisha gandisha, nikiingia mifukoni niondoka na vitu vyako vyote. Sasa hivi umejifanya kuganduka, akili zimerudi tena, wasijui kakupiga mibao umepiga katika minara ndio umejifanya kukumbuka mifuko. Moja kukumbuka jina lako wewe nani?
Mwanangu acha ujinga, utakuja kuibiwa hapa mjini.
Ndio mambo analipwa yote, anafanya mambo hata sasa hivi da ni noma.
Ae, ae, mama, ae, ae. Ae, ae, mama, ae, ae. Ae, ae, mama, ae, ae. Ae, ae, mama, ae, ae.
Kumekucha, kumekucha.
Karibuni.
Asante.
Karibu.
Mganga, mi ndo nilokupigia simu nikakueleza matatizo ya rafiki yangu, ukaniambia kwamba ili tuweze kuyatatua inabidi tuje hapa.
Naam.
Kwa hiyo mhusika ndo huyu
Ah, hivi uliniambia unaitwa nani vile?
Ifa.
Ifa. Ifa wewe. Ha? Wewe unaitwa nani?
Naitwa Ndewa.
Ah, Ndewa. Umedansi, uko vizuri. Ndio maana huyu jamaa anakufuatafuata kila wakati. Najisikia wivu, natamani hata ningekuwa mimi. Oh, anakuahidi kweli.
Wewe shetani kweli.
Tukiachana na hayo, tatizo lenu limekwisha. Hapa mmefika, msiogope. Wacha nilishughulikia na liangalie kwa ukina zaidi ili niweze kuwapa tiba.
Kumekucha, kumekucha.
Once upon a time, long time ago. Lakini tatizo lenu limeisha. Wenye fitna na visokolo kwinyo, wenye visokolo kwinyo nitawashughulikia. Unaona huu mti? Huu mti unaitwa mfiatafyata, na huu mti ni dawa kiboko ya mapopo bao. Ule mtwaa wanaujua huu, na kiboko ya macheche. Unawajua macheche? Kama popo bao wana tabia mbaya hao, hata wanaume Huwa wanawaingilia. Na huu mti kwa hapa Dar es Salaam kuna watu wanaitwa madungadunga, mnawajua hao wabaya kwenye madaladala. Ukiupaka huu mti ukauoga, dungadunga hakudungi, hakudungi wala kukusogelea, hakusogelei, hata kama ukawa na wezele huku juu akalikamata, anaogopa, anaogopa, anaogopa. Naomba kamateni, kamata huu mti, utauchemsha, utauoga, alafu utaunywa. Na huu hiki kijiti unakiona vizuri, mnaweza mkaona kama kijiti, lakini shughuli yake ni pepo. Yesi ana kawaida ya kukufuatafata, unataka tumkomeshe. Yesi anajiona kidume kidume. Sasa huu ni kiboko yake kidume. Yes, kidume atakutana na dume, dume kubwa lenye washarubu ovyo ovyo, akijifanya mbishi atapelekewa moto yeye. Kama